Yo, what up? Kati ya vitu ambavyo huwezi kuamini ni kile ambacho kimetokea Marekani, katika jiji la New York City, eneo ambalo bado wanaharakati wako kwenye harakati za kufanya movement ya kuhakikisha kwamba ni sehemu nayo inapewa license, yani leseni ya mtu kuvuta bange. Unakuwa uko huru, yani kuwa umenyonga msokoto alafu life inaendelea. So katika hali kama hiyo basi, kule Marekani imekuwa imeonekana kwamba mtu ilionekana maajabu kidogo baada ya mtu kutoka kupigwa chanjo ya COVID-19, basi alipewa zawadi ambayo ilikuwa ni msokoto wa bange. Sijui unanielewa. Nani walikuwa wanatoa huo msokoto wa bange? Wanaharakati wanaosherehesha pia kuidhinisha rasmi kwa bangi katika jimbo la New York walimpatia pia msokoto wa bangi bure mtu yeyote yule katika mji wa Manhattan ambaye alithibitika kuwa alipewa low dose moja ya chanjo ya COVID. Hii ni mara ya kwanza kabisa tunaweza kuketi pamoja na kuwapatia pia kisheria watu bange. Amesema hivyo Michael Omar, amenukuliwa akisema hivyo. So issue ya utoaji wa bangi katika Union Square, tunaunga mkono pia juhudi za shirikisho la utoaji wa chanjo, na pia tunajaribu kuhamasisha pia unaona bwana, wahalalishe pia kisheria matumizi ya mmea wa bangi katika nchi nzima. Unajua kule Marekani ni baadhi ya majimbo, so washikaji walikuwa wanajaribu kulazimisha kwamba ikiwezekana ienda viral kwa nchi nzima. On those, kama unaniuliza opinion yangu, nalitazama kwa sura gani hili jambo, naweza nikakwambia kwamba ni business, it is business. Sijui unanielewa. Huenda leo kuna wakulima kibao kule Mwanza, kuna watu kule Mbeya ambao mara nyingi mashamba yao yanachoma moto, lakini hiyo bangi inaweza ingetumiwa pia kutengenezea dawa, unaona bwana, sio kwa ajili ya kuvuta tu. Lakini sehemu kama California mtu anapimwa akili, baada ya kupimwa akili anaangaliwa pia, je, akili yake inaweza kuhimili, anaweza kuvuta bangi, and then, na sio kila sehemu tu. So sijui labda kibongobongo inaweza ikatoka hiyo license, alafu kuna siku uko sokoni tu hivi unauza tungule, kuna mtu kaja kununua tungule anavuta bangi yake, itakuwa sio. Lakini wenzetu wametenga maeneo ya kuvuta, lakini pia kuna watu ambao doctor anatoa certificate ya kuonyesha kwamba yo, you can smoke weed. Sijui unanielewa. Hii tunarejea nyuma kidogo kwa Peter Tosh, mmoja wa member wa lile kundi kubwa kabisa la The Wailers la raga kule maeneo ya Jamaica. Aliwahi kutoa ile ngoma ambayo inaitwa Legalize na akaitaja kama dawa ya mafua, good for, umeona, health na vitu vingine kibao kama amevizungumza. Wengine wanahitaji bangi kama njia moja rahisi zaidi kwa ajili ya kufanya meditation kwa watu ambao wanaelewa meditation. So watu wameendelea kuhamasisha kwa Marekani na wanataka kuiona weed ikiwa inaachwa kama sehemu moja tu hivi, yani unaenda dukani unaambiwa ni game soko toa bange, kama vile ambavyo unaenda dukani ukinunua sigareti na ukawa unavuta. Oyo, endelea kusubscribe Mwenenu Media, drop more comment, alafu tutakuwa tunaendelea kusonga. Nijuze wewe kile unachokiona kwenye hii issue kutoka Marekani. You see what? Ina dissolve kutembea katika sura hii au haipoteze tu? Tanzania kama tutapitisha ruksa, kwani hali itakuwaje? Si watu watatengeneza mkwanja wa kutosha kama vile Kenya ambavyo wanatengeneza mkwanja na mrungi, wakati huku tumeipiga. Sishawishi sheria iangalie, lakini mbunge Msukuma aliwahi kushawishi hili jambo. Chao na salute kwako.